Ni kila mtu apate kujua kwamba hata kama Mungu hajafanya kitu kwako, lakini ujue Mungu yupo, na haijalishi mwanadamu anaweza kamua nini kwenye maisha yako, lakini kama Mungu hajasema ndio, na kama Mungu akisema ndio, hakuna mtu akusema hapana. Hiyo tarehe 24 ambayo Mary anashuhudia, najua tulienda pale hospitali kwa mwinjilisti Michael wakati huko ICU. Tumefika pale ICU tukaambiwa hakuna mtu anaitwa Mary hapo hospitali. Kaambia Mary amelazwa, tumekuja. Akasema ngoja nikamuulize kama anawajua. Akaingia ndani. Aliporudi akasema amesema ninyi hawajui, kwa hiyo ondokeni hapa. Baada ya muda alikuwa na mzazi wake, akawa tumemwona nje. Bahati nzuri akaingia kwa haraka, akasema Mary yuko huku, yuko kwenye chumba kingine inaitwa VIP, ni chumba kikubwa kidogo. Kwa tukaingia pale ndani. Ilikuwa ni ndani ya dakika moja ya maamuzi ya kuzimu. Sikiliza. Baada ya kuwa tumeingia mle ndani, tulikuwa na Michael, hali yake ilikuwa mbaya sana kwa namna ambayo kila mtu alikuwa analia. Na tulipokuwa tumeanza kuendelea kuomba kwa nguvu sana, akaja daktari kwa ajili ya kupima mapigo ya moyo na kile kipimo cha pressure. Alipoweka kipimo, aisee wapendwa, kile kipimo kikasoma 0 0, ikiwa inamaanisha huyu mtu hana uhai tena. By that time, kwa muda huo moyo ulisimama na adui akawa ametangaza mauti tena. Yule daktari aliinama chini akaondoka analia kwa ajili ya taarifa inayofuata, maybe kupeleka mochwari. Lakini Mary aliniangalia usoni, akalia, akalia, akasema baba. Hilo neno lilinipa shida kidogo. Mmoja kati ya kitu nilikumbuka siku ile Mary alikuja hapa kanisani akatoa shilingi 50,000 mchungaji, kwa ajili ya, don't remember kama ni vyombo hivi, lakini kwa ajili ya mchango wa vyombo alitoa ile pesa. Ndipo tukalia tukamwambia Mungu, okay, hata kama utasahau kila kitu, kumbuka ile 50,000 ya kwake. Vyombo vipo kanisani vinalia. Kwa nini leo anakufa wakati umemleta kanisani kwetu na ni mshirika wa kanisani kwetu? Na sisi tulishasema hii madhabahu sio ya kutangaza mauti, ni ya kutangaza uzima katikati ya watu. Kwa tukalie tukaomba, tukalie tukaomba. Baadaye wakaleta kifaa kingine kikubwa, madaktari safari ya pili ulikuwa ni mtungi mkubwa kuliko wa kwanza. Walipoweka mara ya pili wakauchomeka tena, ghafla mapigo ya moyo yakaanza kusoma tena upya. Yule daktari alichosema ni kwamba sijawahi kuona Mungu mkubwa kama huyu. Tunamshukuru Mungu. Leo unapomwona yuko hai hivi hivi hivi, hata kama kuna shida nzito kwako, believe in God, bado Mungu anaweza.